Leo ni siku ya 14 tangu Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki na rais wa chama cha wanasheria nchini, aliponusurika kuuawa baada ya kupigwa risasi kadhaa na watu wasiojulikana mjini Dodoma na baadaye kupelekwa Nairobi, Kenya kwa matibabu zaidi. Miongoni mwa waliofuatana na Lissu hadi Nairobi ni mbunge wa Iringa mjini, Mchungaji Peter Msigwa, ambaye baada ya siku zote hizo leo amerejea nchini, na muda mfupi uliopita nimeongea naye kuhusu mengi yanayohusiana na mkasa huo wa Tundu Lissu.
Mimi napata picha toka namuona akipata huduma ya kwanza pale Dodoma, anakatwa nguo na mikasi, naona vidonda vyake na majeraha yale, na mpaka tunamsafirisha kwenye ndege tunahangaika kushikilia damu kwa sababu height ilikuwa ndogo na maji. Hata madaktari tulipofika Nairobi waliona ni muujiza. Kwa hiyo niwashukuru wa Tanzania kwa muujiza mkubwa ambao wameendelea kumwomba.
Kwa hivyo anaendeleaje sasa?
Bado hali yake ni critical, lakini yuko stable. Kwa hiyo kwa namna fulani nikiangalia tulikotoka na tunakokwenda kuna mabadiliko ambayo Mungu amejibu maombi, ni muujiza.
Sasa hivi anazungumza tena? Maana tuliambiwa alizungumza.
Yeye anazungumza, unamjua Lissu ni mtu wa maneno mengi sana na anapenda kuongea. Anazungumza maneno mengine, wakati fulani anatutia moyo sisi, anasema pole, wakati sisi tunampa pole. Kwa hiyo anasema kwa namna fulani.
Gharama za matibabu mpaka hivi sasa zikoje?
Gharama za matibabu zimekuwa kubwa sana na bado zinahitajika pesa nyingi sana. Mpaka sasa tumekuwa zaidi ya milioni 150 kuendelea
Mhudumia
kumhudumia, kwa sababu wana vifaa vingi vya kisasa na kuna uangalizi wa hali ya juu sana ambao ni gharama kubwa.
mtu, tufafanulie mgawanyiko wa hizi pesa, maana kuna ambao wanahoji milioni 100 kwa siku tatu tu, sasa hivi ni milioni 150 siku karibu 10, no wiki na ushe. Zinatumikaje? Ni matibabu peke yake ama ni na
Kwenye matibabu kama yale yani watu wasichukulie tu kama anavyoumwa malaria. Yule yuko intensive care unit, yuko chumba cha wagonjwa mahututi mpaka sasa hajatoka. Maumivu kama yale ni sipaswi sana kueleza details za mgonjwa kwa sababu kwanza ni privacy yake, inaeleweka.
ni sawa kabisa, inaeleweka.
Sasa unapoyaona yale tunapozungumzia yale matibabu yana mambo mengi sana.
Ambao walikuwa wanahoji pengine labda pengine na nyinyi mnaoenda kuhudumia mnahusika kwenye zile ule mgawanyo wa hizo fedha.
No. Hatuhusiki kabisa.
Ulisikika waziwazi kabisa mkiomba ulinzi madhubuti kwenye eneo ambalo Lissu yupo, kwa maana hospitalini. Upo?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, sasa hivi kuna ulinzi mkali sana. Hakuna mtu yote anayeweza kuingia pale. Wakati ule nipo ilikuwa labda nikiwepo mimi, akiwepo Mheshimiwa Mbowe na akiwepo kijana mmoja hivi ndio unaweza kuingia. Lakini na penyewe utasachiwa sana, kuna ulinzi mkali sana.
Kama mkishauriana na madaktari ikaonekana ni vyema pelekwe nje, mnafikiri kufanya hivyo, japo gharama pia zitaongezeka, lakini mnafikiri huo mpango kwa sasa hivi upo hata kama madaktari hawajawashirikisha?
Yeah. Kwanza kabisa Lissu wetu tunampenda sana. Kwa hiyo sisi tunaojua umuhimu wa Lissu tuko tayari hata kuuza ng'ombe zetu, property zetu kuhakikisha Lissu anapata matibabu anayostahili, arudi kulitumikia taifa la Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza tunaongozwa na madaktari, timu ya madaktari. Tunachotaka Mheshimiwa Lissu arikave, arudi kwenye nafasi yake ya kawaida, lakini tunapenda ifanyike kitu kama hicho. Ili
Kwa mantiki hiyo mngependa kuelekea mbele zaidi.
yes.
Sasa dereva bado yuko Nairobi,
Yeah. Yes. Anamalizia matibabu yale ya kisaikolojia kwa sababu tukio alilokuta sio ni nani, waombe wa Tanzania ili tukio msione kama ni tukio dogo sana. Lile tukio ni kubwa sana, ni tukio baya. Kwa hiyo hata dereva ana wataalamu pale hospitalini wanamsaidia kumcancel na nini. Kwa sababu kuna wakati unaweza kumkuta amekaa tu analia peke yake.
kuna matarajio ya kumaliza matibabu hivi karibuni au
Tunashauriana katika kitengo hicho, kuna mtu mwingine anayeshughulika nacho. Akimaliza matibabu karibuni lazima atarudi nyumbani. Huku ni nyumbani kwetu, tutarudi. This is our country. Yeah.
mawasiliano na polisi kuhusiana na kesi yake? Si kesi, nisiseme hivyo kwamba aweze kutoa tu ushirikiano.
Nadhani polisi kuna wakati walimtafuta na mwenyekiti wetu alitoa taarifa kabisa kwamba sio kwamba yule bwana amekimbia, yupo Nairobi. Nadhani akimaliza matibabu atarudi, hapa ni nyumbani.
Swali langu ni kwamba mmerudi kwa polisi kuambia huyu mtu akimaliza basi atarudi, mbali na vyombo vya habari.
Hilo labda kuna mimi si liko nje ya uwezo wangu.